Sasa tujitose kwenye kitengo cha mahojiano, mtazamaji, ambapo kama nilivyodokeza tutakuwa nazungumza na Stephen Mbugua ambaye ni muhisani, amekuwa mstari wa mbele kuweza kuwasaidia wale ambao wameathirika na janga la korona, hasa watoto wa kurandaranda mitaani. Kumbuka kwamba takwimu zinaashiria kwamba watoto wa kurandaranda mitaani hasa katika jiji hili la Nairobi ni 60,000, na idadi kamili iliyotolewa ni kwamba kote nchini ni zaidi ya watoto 300,000, idadi kubwa zaidi. Wakati huu ambapo taifa linapambana na janga la COVID-19 na kuna ile amri ya kutotoka nje kuanzia mwendo hadi mwendo wa saa 3, wao wamekuwa pale nyumbani, wao watakwenda wapi, watakula vipi na masuala kama hayo, na vilevile tutakuwa naangazia wajibu wa serikali na viongozi wa makanisa, maanake vilevile yeye ni mchungaji katika kanisa moja hapa jiji la Nairobi. Asante sana Stephen Mbugua kuweza kujinafasi kwenye kitengo cha mahojiano. Kwanza kabisa kwa mtazamaji ambaye anatizama, Steve Mbugua ni nani na pengine mpango huu ambao umeuleta wa kuwasaidia wanao athirika katika jamii hasa watoto wa kurandaranda mitaani, nini hasa kilichochea kuweza kufanya hivyo?
Asanti sana. Kwanza ninakushukuru sana na ninashukuru KBC kwa sababu ya huu mwaliko na pia watazamaji wetu siku ya leo. Kwanza wacha nianze Pastor Steve. Mimi ni pastor, naitwa Pastor Steve Mbugua, nahubiri na kanisa linaitwa Faith Evangelistic Ministry. Moja iko pale Kayole na ingine iko pale Korogocho na pia Baba Dogo. Na Pastor Steve pia ameoa, ako na mke na watoto. Na Pastor Steve ako pia na shirika ambalo linaitwa Faith Rescue Network. Na shirika hili ndilo tunatumia sana katika mitaa ambao tunahubiri ku make sure ya kwamba tuna empower ama tuna impact maisha ya wale ambao wametuzunguka katika community zetu, hasa wale wako chini, wale ambao wasiojiweza. Maana kule tunakohubiri wengi wako na challenges nyingi sana za kimaisha, umaskini mwingi, ukosefu wa vyakula, na kwa hivyo tumekuwa na hali ya kuwasaidia. Tumefanya hiyo kwa miaka mingi kama miaka 11, mahali ambapo tumeweza kushughulikia vijana ambao wamejiingiza kwenye crime, tukawasaidia, tukashughulikia wasichana, tukashughulikia vijana walio kwenye madawa ya kulevya na tukaweza kuwasaidia kwa njia moja ama kwa njia nyingine. Na pia tumeweza kuwa na kitu inaitwa feeding program, na feeding program hasa tumekuwa tukizifanya kwa watoto na tumezifanya kwa miaka mingi, lakini wakati huu ambao COVID-19 ilikuja, kukawa ndio sasa mambo yamezidi zaidi na mashida yamezidi zaidi, kwa sababu tulikuwa tuna feed over 400, lakini sasa leo hii kutoka wakati corona ilitangazwa na sasa tuko na miezi kama 5 tukiwalisha, tunawalisha kila siku na tunalisha watoto 1,000. Na watoto ambao tunalisha wengine ni wale watoto walikuwa wanaokota vitu, watoto wadogo sana wanaokota plastic chupa, wengine ni orphans, wengine wazazi wao ni bedridden, wako kwa vitanda, na wengine wametoka katika zile familia ambazo ni maskini sana. Na imekuwa ni mwito mkubwa sana, na imekuwa ya kwamba watoto hawa wako na mahitaji mengi.
Bila shaka pengine mchungaji, tueleze ni nini hasa kilikuchochea kuweza kufanya hivi na pengine mnashirikiana na makundi yapi ili kuhakikisha kwamba mnaweza kuwa na ufanisi katika mpango huu?
Yes. Msukumo mkubwa ambao uliniingiza katika jambo hili kwanza ni mwito, na jambo lingine ni kwa sababu mimi mwenyewe nilizaliwa Korogocho, nikajilea mtaa wa mabanda pale Korogocho, nikajilea nikiwa mtoto wa miaka 8 katika Dapside ya Dandora.
Mtaa mabanda hapa.
Kuna mambo mengi sana nilipitia nikiwa mtoto, a lot of manipulation nikiwa mtoto. Na wakati moja nikiwa tu katika hizo Dapside nilikuwa nasema siku ile Mungu ataniwezesha, anibariki na mimi nitakuwa baraka kwa community yetu, ili mtoto yoyote asiweze kupitia mahali nilipitia. Kwa hivyo jambo moja ambalo linanifanya nashughulikia hawa watoto sana ni kwa sababu ya mahali nilipitia, maana kwa sababu nilipitia mateso mengi nikiwa mtoto, na ikanisukuma hata kuingilia mambo pia ya crime kwa sababu ya ukosefu wa chakula. Nikawa ninajiinvolve na mambo mengi sana ambayo haikustahili nijiinvolve nayo kama mtoto. Nikawa nafanya mambo ya adult na Na bado mimi ni mtoto. So hii ikawa msukumo mkubwa wakati nilikuja nikawa mchungaji, nikiangalia mitaa, watoto wengi wanajilea. Wacha nikwambie, watoto wengi wanajilea na hata wanalea wazazi wao, kwa sababu wengine wazazi wao wako deep to alcohol kabisa. Unakuta ule mtoto ndio anapeleka chakula nyumbani, yeye ndio anaenda kuokota chupa, and the end of the day yeye ndio amesimamisha nyumba yao. Mwingine mama yake ni mgonjwa, ako kwa kitandani, yeye ndio anaamka asubuhi kwenda kutafutia wazazi. Na kwa hivyo hizi ni kati ya zile cases ambazo tumekuwa nazo, na msukumo mkubwa ni ya kwamba sitaki mtoto apitie mahali nilipitia, na pia nataka community zetu, maana community mingi kama Kayole, Korogocho zimejulikana kwa crime, na ukiangalia crime inaanzia kwa watoto na inaanzia kwa ukosefu wa chakula. Mtoto akikosa cha kukula, sasa anaweza guza kitu cha mtu, anaweza enda hivyo hivyo akikua na anaanza kuingilia mambo ya uhalifu. Pia ninasaidika kwa sababu ya kuongea yale mashida ambayo niko nayo. Ninaongelesha watu, naongelesha well wishers, naongelesha partners wale ambao niko nao wachache, na wanaweza kubali kunisupport na chakula, na kwa hivyo pamoja tunaweza saidia wale watoto kupata chakula. Na jambo la kukushangaza ni ya kwamba wakati corona lilitangazwa, watoto tunawalisha kuanzia 6 asubuhi. 6 asubuhi watoto tayari wamepanga line. Tumeweka measures zote za COVID-19, tayari wamepanga line. Yule mtoto ukimpa chakula, hata badala kwanza aende apeleke nyumbani, kwa sababu tunawapakejia sahii, hatuwezi kaa pamoja nao, badala apeleke nyumbani, unaanza kuona anakulia hapo, anaanza kukulia hapo, na hii inakuonyesha ya kwamba ile chakula aliyokula jana ndio alilala nayo.
Inaashiria kwamba wana njaa.
Mwingine anaenda akikulia kwa barabara, mwingine hata kabla hajaondoka kwa hiyo feeding center already ameshamaliza chakula na anataka kurudia nyingine. Jambo lingine, unaangalia kila mtoto akuji na package moja, mtoto anakuja na package karibu nne. Moja unasikia ni ya dada yake mdogo, ingine ni ya ndugu yake, ingine hata ni ya mzazi, kulingana na zile mashida ambazo wako nazo nyumbani. Na kwa hivyo imekuwa ni jambo la kuguza sana roho zetu.
Bila shaka na ni mwito na natumai ni mwito, na Waswahili wanasema kutoa ni moyo, usambe ni utajiri. Pengine zungumzia, maanake umedokeza kwamba unavyowasaidia hawa watoto kurandaranda mitaani, wanapiga foleni na masuala kama hayo, na kwamba kama nilivyodokeza ni idadi ya watoto kurandaranda mitaani, takwimu iliyotolewa ni zaidi ya watoto 60,000.
Yes. Yes. Yes.
Katika ile harakati ya kuweza kuwasaidia watoto hawa, je, kuna mradi wa kuketi nao na pengine kuzungumzia na wazazi wao kama pengine hawana wazazi, kutoka hapo kwenda mbele, hali ya elimu katika kuwafanikisha siku za usoni na masuala kama hayo.
Yes.
Je, mna mradi kama huo vile vile?
Tumekuwa na mpango mzuri sana hasa katika hiyo feeding program. Pia kuna teenagers wengi sana, na unajua hao teenagers ndio wanapata mimba. Tunaanza kusema watoto kuanzia miaka 10 kuendelea juu, na tunakuwa na nafasi ya kuwazungumzia kuhusu jinsi ya kujiepuka ndoa za mapema, kuhusu jinsi ya kujiepusha mimba za mapema. Tuko na hiyo program ambayo tulianza kitambo sana, na pia kuna wale ambao pia tumeweza kusomesha na kupeleka shuleni, na pia tuna njia pia ya kufikia wale ambao hasa ukienda katika nyumba zao unaona mtoto ana lack mentorship, ana mtu ambaye anaweza mzungumzia, na tunaona how anaweza team up na wale ambao wanafanya kazi pamoja na mimi karibu, ili kumpatia mentorship mzuri ya kwamba asiweze kujikuta katika hizo hali, kwa sababu kama wakati kama huu ukienda mitaani wengi wako idles, wako tu huko mitaani, so lazima kuwe na hali ya kuwazungumzia. Lazima kuwe si chakula tu, lazima kuwe na wakati wa dakika chache kabla ya kumpa chakula, kumwonyesha hatari ambazo zimemzunguka, kumwonyesha mambo ambayo yanaweza mpata na kumwonyesha jinsi ambavyo anaweza jiepusha mambo yale.
Naam.
Yes.
Na katika ile pilkapilka ya kufanya kazi hii au kuwasaidia hawa watoto kurandaranda mitaani, kulingana na wewe, serikali imeweza kuwajibikia suala hili kuwasaidia hawa watoto wa kurandaranda mitaani, kupunguza idadi ya watoto hawa? Manake katika ile pitapita zangu na kutafuta kubaini ni kwa nini wao wako pale hapo mitaani, imeshinda vile vile kwamba kuna wazazi ambao wamewatelekeza, sio wengi ni mayatima kwamba hawana wazazi. Kuna wazazi tu ambao vile vile wamewaachilia watoto wao.
Wamewaachilia tu.
Wanakuja pale na wako na mikono miwili ya kufanya kazi na kuwalea watoto hao, kuwapa chakula na masuala kama hayo. Pengine serikali imewasaidia watoto kama hawa, na pengine kama bado, ni nini hasa inastahili kufanywa ili kupunguza idadi ya watoto ambao ni wako na mitaani, hasa katika miji ya hapa nchini?
Yes, I think kuhusu watoto ina need partnership kubwa sana, partnership kubwa sana. Na partnership ni kusema kuanzia mahali huyo mtoto anaishi, community ambao anaishi, hata wale walio karibu na mtoto lazima waajibike. Unajua, wakati wetu tukilelewa, hata kama tulipitia mambo magumu, kila mzazi kwa community alikuwa mzazi wako. Angekukuta ukikosea, angejaribu kukurekebisha kwa njia moja, lakini hali zimebadilika. So for me naweza sema serikali kuna ile part wamefanya, kanisa kuna ile part wanafanya, community kuna ile part wanafanya, lakini ukweli ni ya kwamba
Ukiwapa asilimia pengine kanisa na serikali
ukweli ni ya kwamba tunahitaji kufanya zaidi na tunahitaji kupartner zaidi, kwa sababu mahitaji ni mengi. Inaweza kuwa kanisa limefanya jambo, serikali limefanya jambo, lakini bado kuna pengo ambazo zimebaki, kuna mahitaji mengi bado imebaki. Kwa hivyo kama kanisa tunahitaji kufanya zaidi, na ndio maana tumekuwa na challenges kubwa kwa sababu ya hii COVID-19. Unajua kanisa ndio community, kanisa ndio taifa pia. Na sometimes inakuwa sasa kama sasa tunafanya kazi in a limited way. So ukweli ni ya kwamba kanisa, serikali wamefanya jambo, lakini bado kuko na pengo kubwa sana ambalo kanisa linahitaji kuamka zaidi na pia serikali inahitaji kuamka zaidi ili tuweze kuona hali ya vile tutaweza kusaidia watoto, kwa sababu hawa ndio the next generation. Na mimi nasemanga mtu usipotengenezwa ukiwa mdogo, wakati utakapokuwa mkubwa mambo inakuwa ngumu kuanza kurekebisha.
unakuwa ni vigumu zaidi.
Na mimi ni kwa sababu nimelelewa Korogocho, percent kubwa ya watoto tuliolewa nao sisi wote tulikuwa wezi, tulikuwa vijana wabaya. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tuliharibika tukiwa watoto. Hatukupata mentorship, hatukupata role models, hatukupata watu wa kutushauri. So wakati tuliangukia mikono mibaya, ikawa hii ndio family, ikawa huyu anakutuma bangi, huyu ndio mzuri, huyu ambaye anakuona wewe ni wa dhamana, huyu sasa ndio familia yako. Kwa hivyo ninataka kusema labda kile ningeshauri labda ama ningeomba kwa serikali ni tuendelee kuwa na partnership zaidi so that tuweze ku reduce zile mashida ambazo ziko na watoto katika mitaani ili tuweze kuwasaidia siku ambazo zinakuja. But if ukiniuliza serikali imefanya jambo, nitasema ndio. Ukiniuliza kanisa imefanya jambo, nitakwambia ndio, lakini ukweli ni ya kwamba bado kuna mambo mengi na mahitaji mengi kwa hawa watoto ambayo inahitajika kanisa liamke zaidi na pia serikali iweze kupartner.
Naam, wanasema kuzaa si kazi, kazi ni kulea.
Kazi ni kulea. That's right.
Na mchungaji, ni wapi kitumbua hasa kimeingia mchanga kuhusiana na suala hili la wazazi kuwatelekeza wanao?
Yes.
Zungumzia ile harakati ya umedokeza kwamba wanapopiga foleni, baada ya pale mnawazungumzia na mnawafuatilia wanaenda wapi kutoka pale.
Yes.
Katika ile harakati umepata umekutana na wazazi ambao wanajiweza tu, wana uwezo wa kuwalea watoto hawa na ni wao tu kuwatelekeza, kuwacha mitaani, na pengine mweza kuwazungumzia na ni watoto pengine wangapi ambao pengine mwawasaidia wakaweza kurejea pale nyumbani katika ile harakati?
Watoto tumesaidia wengi. Na jambo moja ambalo naweza sema kuhusu wazazi kama vile umesema ni ya kwamba mzazi ndio mwalimu wa kwanza kwa mtoto wake kabla aje kwa mchungaji ama kabla aje labda kwa serikali, kwa sababu labda mchungaji atakuwa naye kwa masaa machache, lakini mzazi atakuwa naye the whole day, atakuwa naye kwa masaa mengi. I think wazazi wengi wale kama wale tumetembelea katika familia kadhaa, ni ya kwamba wengi hawajakuwa labda wakiangalia watoto kwa njia ambayo inaofaa, na wengine pia nao wamekuwa ndio wamepoteza labda makazi, labda umaskini umeingia, na labda katika zile hali za kutafuta labda hawana nafasi ya kutosha ya kuzungumzia watoto wao.
But at the end of the day ni ya kwamba mzazi ndio ule mwalimu mkubwa wa watoto, kwa sababu sisi kuna watoto tumeenda, hata kuna watoto juzi tulijengea room moja, tulipoenda pale tuligundua mtoto wazazi hawaonekani na wote wako deep to alcohol, wako ndani sana ya ulevi. So huyu mtoto the end of the day ni yeye anajilea, yeye ndio anaenda kuokota vitu kule nje, hana mtu wa kumshauri. So tukaona ya kwamba mentorship ya huyu mtoto imekosa. Yule ambaye anafaa kushauri mtoto amekosa, hayupo mahali pale. Na kwa hivyo I think what we need right now ni hawa watoto kuangaliwa vizuri na wazazi wa mzazi, kuwa na nafasi na mtoto wake, kumzungumzia, kumwonyesha zile hali vile hali zilivyo, na pia kufungua roho yake, asimfiche chochote. Sahii hatufichi watoto, tunawaambia mambo openly vile ilivyo, ndio isiwadhuru. Kwa hivyo mi I think mzazi ndio kwanza mwalimu ule wa kwanza. Kama hivyo ndivyo labda ungetaka ku
Naam, japo lalama zimeelekezwa kwa wazazi zaidi kutokana na kutelekeza watoto wao kuhusiana na visa vya mimba za mapema. Unafahamu fika kuhusiana na ripoti iliyotolewa kwamba mtoto hako salama salmin mikononi mwa mwalimu zaidi ya kuwa salama mikononi mwa wazazi. Pengine kwenda mbele itakuwa ni mwongozo upi ambao unastahili kutolewa hata katika maybe taasisi za elimu na pengine kuwe na muungano wa wazazi ambao unashughulikia maadili, maanake unavyozungumzia mmomonyoko wa maadili, wanafunzi kutowajibika vile vile wakiwa pale nyumbani wameachiliwa, na hata wakati huu ambapo taifa linajaribu kuhakikisha kwamba wasiweze kupotoka zaidi hata katika masuala ya masomo, hiyo kuwa zuzu, waweze kuhakikisha kwamba wanafuatilia matukio yalivyo.
Yes.
Tume ya kubuni mitaala nchini ikishirikiana na shirika la utangazaji la KBC inawapa mafunzo. Unapata kwamba watoto vile vile wafuatilii matukio kama hayo ambayo itaweza kuwasaidia katika siku za usoni, hasa watakaporejea pengine mwaka ujao, iwapo ile wito ambao alikuwa ameuweka waziri wa elimu Profesa George Magoha utaweza kuzingatiwa.
Yes. Yes. I think jambo la muhimu ni ya kwamba shirika lolote ambalo linaweza shughulikia watoto kwa njia ambayo inaofaa na walio na nidhamu kwa watoto, ombi langu kubwa ingekuwa ni wapewe nafasi waingie katika communities na waweze kupata nafasi ya kuwa na nafasi na watoto katika community, kuwa mashirika isiyokuwa ya kiserikali, pia kanisa likiwa pale, ili hao watoto ikifika mwaka ujao, vile umesema ya kwamba tutakuwa na watoto wanaweza rejea shuleni, tutakuwa na watoto ambao hawakupotelea hata wataki shule tena, kwa sababu sasa kuna cases ambazo watoto wanafanya kazi za adult.
Naam. Unazungumzia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali?
Ujue mtoto akianza kufanya kazi ya adult, huyo mtoto kumrejesha tena fikira zake shule ni bora kwake itakuwa vingumu. Kwa hivyo kama mashirika na makanisa yakipewa nafasi nzuri ya kuweza kuelimisha watoto wakiwa shule, wakiwa communities, watafutiwe halls zile ambazo ziko kule, waweze kuwa na nafasi ya kufunzwa, itasaidia sana kuwa na watoto ambao tutakuwa nao mwaka ujao ambao watakuwa wanarudi shuleni. Lakini kama watoto wataachiliwa, I believe ya kwamba shule zikifunguliwa ni watoto wachache sana wataripoti kwenye class ama wataripoti kwenye mashule, kwa sababu labda hawakupata watu wa vile tu nimesema, mtoto asipopata mwalimu mzuri anaangukia mikono mibaya. Ujue wakati kama huu, ikiwa mtoto hatafunzwa, mikono mibaya iko na itamshauri mambo mabaya na itamwelekeza katika njia ambazo zisizofaa. Kwa hivyo mimi ni ombi langu kubwa ya kwamba mashirika isiyo ya kiserikali na pia kanisa zipewe nafasi ya kuweza kuzungumzia watoto mitaani katika ule mpangilio ambao serikali inaweza peana kwa njia nzuri, ili tuweze kuwa na mtoto ambaye atarudi shule mwaka ujao.
Naam. Umedokeza kwamba hata kabla ya janga hili la korona kuitikisa taifa hili tayari mlikuwa na mpango kama huu wa kuwasaidia watoto kurandaranda mitaani na familia zisizojiweza.
Yes. Yes.
Pengine Hali imekuwa vipi baada ya chamuko la korona kuitikisa taifa hili na mataifa yote ulimwenguni mwezi Machi? Mmeweza kutumia mbinu ipi hasa tukiangazia kwamba hakuna ile kutangamana na vile vile kuangazia vile vile kuwavalia barakoa, kuwa na vieuzi, hali imekuwa vipi? Na vile vile katika masuala hayo umezungumzia kutoa mwongozo, mmekuwa mkitoa mwongozo upi?
Yes.
Baadhi ya viongozi wa makanisa wamekuwa wakichangamkia mitandao ya kijamii kuweza kutoa hamasa na masuala kama hayo. Nyie mmeweza kufanya mambo yamekuje?
Mimi kama kanisa langu ama kanisa ambalo Bwana ametuwezesha kuwa nalo, jambo moja ambalo tumekuwa tukijaribu kufanya kwanza ni kuweka sheria zote ambazo tunaambiwa na serikali, kwa sababu tunajua ugonjwa upo na lazima pia tuweze kuelimisha watu ya kwamba jinsi ya kujizuia na huo ugonjwa. Na kwa hivyo hata kanisa langu tumeweka hata tanks za maji kila mahali kwa kona ku make sure ya kwamba watu wanakumbuka ya kwamba huu ugonjwa uko na lazima wajizuie. Hata watoto wanapokuja katika feeding program lazima wawe na mask, lazima waoge mkono muda kwa muda, wasanitiziwe wakiingia mahali pale, bakuli zao zioshwe, wakitoka wasanitiziwe. So tuna make sure ya kwamba hiyo tunajaribu kabisa. Jambo lingine ni ya kwamba vile umesema ya kwamba kutoka corona ije, mambo sitakwambia yamekuwa rahisi, hasa katika miji ya vibanda, slums. Mambo yamekuwa mazito sana. Ujue kabla corona ije bado kulikuwa na ule uzito na watu bado walikuwa na ukosefu wa jire. Na kwa hivyo challenge imeongezeka mara karibu tatu kuliko vile ilivyokuwa. Kwa hivyo sisi tumekuwa tukiwa pale ku make sure hata kama kuna hiyo social distance, lakini tumekuwa pale ku make sure ya kwamba tunapanda mbegu ya upendo na ku encourage watu, kwa sababu wakati kama huu ninaamini ya kwamba pia watu wanahitaji kanisa sana, maana wanahitaji kushauriwa, wanahitaji kupewa nguvu ili kuweza kuendelea mbele. Kuhusu kanisa pia challenge ambao wamekuwa nao sana ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu wakiwa na limitations. And that's why kuna kanisa ambazo bado hazijaweza kufunguliwa, kwa sababu unajua mhubiri yote ungemuuliza kitu cha kwanza anafikiria ni kuhusu huo moyo ambao alifikia ama huo moyo ambao alibadilisha, na angetaka sana kuona ukisimama. Na wakati mwingine tuko katika mitandao, tunaongelesha katika mitandao, lakini kama wakiwa karibu na wewe unahisi ya kwamba ni njia nzuri ya kuweza kuwatia nguvu kuweza kuendelea mbele. I think that is the challenge ambayo imekuwa, lakini tunaomba na tunaamini ya kwamba janga hili litafika mwisho.
Na tuzungumzie kuhusiana na jinsi serikali imepambana na janga hili la corona na mikakati ambayo imewekwa kuweza kuhakikisha kwamba visa vya maambukizi havienei.
Yes.
Kwanza kabisa katika harakati ya kufanya kazi hii, kwanza umekuwa ukihusisha gatuzi tu la Nairobi au magatuzi mengine ambapo kuna watoto kuna nanda mitaani ambao wanahitaji msaada kama huu, na kwenda mbele mwongozo ambao unastahili kutolewa ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanahitaji msaada hata maeneo mengine si Nairobi tu wanaweza kunufaika na mradi kama huu ambao umeweza kujitokeza nao
I think jambo la muhimu kwanza ni watu ambao wamejiweza, maana kuna watu wamebarikiwa katika taifa hili la Kenya, ni ya kwamba wajitolee, waweze kusaidia maeneo walio, kwa sababu labda Pastor Steve yuko Meru, lakini kuna watu wanafanya kazi za watoto kule Meru, ama watu wanasaidia wasiojiweza kule Meru, na labda Meru kuna watu wamebarikiwa. So ombi langu ni mtu yote amebarikiwa wakati kama huu aweze tu kuitika mwito na aweze kukubali kusaidia mahali popote palipohitaji. Tunaongea kuhusu watoto, lakini pia watu wazima, kuna watu wanalala njaa na tumekuwa pia tukiwalisha. Kwa hivyo ombi langu kubwa ni ya kwamba watu waitike mwito, wakubali kuunganika pamoja na kusaidia. Jambo lingine umesema kuhusu serikali ama imefanya jambo lina
kuhusiana na kupunguza visa vya maambukizi.
Wamejaribu kwa sababu kulingana na zile sheria ambazo wameweka, tukizifuata zitatusaidia.
Zikitufuata tutazisaidia. Kwa hivyo mi naweza sema wamejaribu, but vile nimesema, kila mmoja wetu anaojibika wakati kama huu. I think kila mtu ako kwa board, kila mtu ako kwa board ku make sure ya kwamba kila jambo linaenda vizuri na ku make sure ya kwamba hakuna mtu ambaye anaenda vibaya, kwa sababu ndugu yangu, singependa kusikia vifo katika taifa letu. Singependa kama mhubiri, kwanza sisi tunapenda mioyo, hatungependa kusikia watu wanakufa. Sisi tunasemanga kwa maandiko, wataishi washuhudie wema wa Bwana. Kwa hivyo kwa serikali mimi naona kuna mahali wamefanya hasa hizo mashauri ambazo zimepeanwa na Ministry of Health, watu waweze kuzifuata. Mimi naamini ya kwamba wakiweza kuzifuata zitaweza kuwasaidia. As the end of the day, tukiomba na tukimwamini Mungu ya kwamba hili janga Bwana ataweza kutuondolea. Pia kuna jambo moja ambalo naweza sema tu kuhusu serikali, because unaongea kuhusu serikali saa hii.
Naam, wajibu wake.
Wajibu wa serikali pia kuna jambo moja walifanya the other day, na mimi kwa sababu ni mhubiri nahusika na vijana sana, waliweza kupea vijana wengi sana kazi katika mitaani, ile kazi mtaani, na ingekuwa bora kama hilo jambo wangelitilia mkazo zaidi na waendelee kufanya mambo kama haya, kwa sababu nataka nikuambie jambo hili limebadilisha mitaa, kwa sababu vijana wengi sasa wako na kazi ambao wanaofanya.
Ule kazi mtaani, wanajihusisha.
So kwangu mimi hiyo niliona there is a lot of change ambayo iko sasa mtaani, kwa sababu unakuta asubuhi vijana wameenda kazi, hakuna those idleness nyingi vile ulikuwa unaziona pale pale pale, kwa sababu serikali. So kama serikali inaweza endelea kupatia huo mradi nguvu na pia kuongezea masiku za kuendelea kuandika vijana, tutapunguza crime katika taifa letu la Kenya, tutapunguza mambo ya drugs, kwa tutapunguza mambo ya hizo mambo za uhalifu, kwa sababu the idle minded ndio workshop ya shetani, lakini kijana akipata kitu ya kufanya inasaidia zaidi. Kwa hivyo pia hapo ningesema nimepea serikali token kubwa sana juu ya yes.
Naam, pengine naam, bila shaka ni mkakati au mradi bora zaidi ambao umeweza kusaidia vijana na wengi wana usifu zaidi. Pengine nyie kama wachungaji mnatoa mwelekeo katika jamii, na tuseme katika neno moja kwamba nyie ni kioo cha jamii, na unazungumzia kuhusiana na kusaidia watoto wa kurandaranda mitaani, na ukiangalia tafiti ambazo zimefanywa ni kwamba watoto hawa ambao wako kwenye mitaani, inayochangia pakubwa ni ndoa, kuvunjika kwa ndoa baina ya watu wawili na masuala kama hayo, ndio inapatikana kwamba pengine mzazi mmoja amesema kwamba siwezi mlea mtoto peke yangu na akamwachilia hivyo.
Yes. Yes. Yes.
Pengine mmekuwa na maswala na mmeweza kumbana na maswala kama haya kwamba kuna ndoa ambazo zimeweza kuvunjika na watoto wako pale mitaani, na mkaweza kusaidia familia zikaweza kurejelea, pengine watu wawili wakarejea na pengine wale watoto wakaendelea na masomo. Pengine tuzungumzia swala hili.
Yes, tumefanya hiyo. Kuna ndoa ambazo tumeongelesha, but vile nimesema ni ya kwamba tumekuwa na programs nyingi. Kanisa karibu nyingi ziko na programs nyingi, ziko na couple programs, ziko na youth programs, ziko na teenagers program, ziko na mothers program, na hizi programs zote tunajaribingi ku make sure ya kwamba jamii inakaa pamoja. But sisi tumejaribu, lakini wale wengi sisi tumejaribu ni wale walikuwa katika ulevi. Au ndio tumejaribu sana kuwarudisha pamoja na kuwakumbusha ya kwamba hawa watoto ni wenyu na mnahitaji kuwalea. Kama juzi nimesema kuna mtoto au tulijengea hiyo room moja, tulileta wazazi pamoja, tukaweza ku make sure ya kwamba wamekumbuka hawa ni watoto wao, na tukaweza kwa neema ya Mungu kuwajengea nyumba na pia kuwainulia watu ambao watakuwa wanawaangalia kwa community na kuwapa mashauri ili wakumbuke ya kwamba utengamano ni udhaifu. Maana wanapotengamana, kasichana kanaenda pande hiyo, kakijana kanaenda pande ile, siku ambazo zinakuja za usoni, aka kasichana ndio prostitute ule mkubwa, huyu kijana ndio ule mwizi mkubwa kwa community. So tumekuwa na hiyo, hata nimekuwa na kitu inaitwa men's meeting where nimeleta wanaume ambao walikuwa affected sana na drugs na pombe na kuwakumbusha ikiwa uliacha ndoa yako lazima uirejee. And I can tell you by God grace tuliona wengine wakirejea ndoa zao na kuweza kurejea pamoja kama jamii. Although Mambo haya yote tunapoyafanya tunagundua ya kwamba ile kitu kubwa inafanya jamii wanaachana mara nyingi ni kugharamika. Kugharamika. Kwa sababu wakati mwanaume anagundua haezi gharamia jamii, anatoroka. Labda naye mke akigundua mume hamgharamii, naye anatafuta labda mpango wa kando, ama anaamua kwenda katika barabara, ama anaamua kuacha ndoa yake. Kwa hivyo mara mingi kile kinafanya jamii zinavunjika tumegundua ni umaskini, ni ukosefu na kugharamika. But tumekuwa tukijaribu kuwashauri na kuwakumbusha ya kwamba wakati unapokuwa na jamii na unakuwa na watoto, lazima ukubali kulea hii family wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wakati mko na kitu na wakati hamna kitu, lazima mkumbuke mko pamoja na lazima muendelee pamoja kulea jamii. Na kwa hivyo niko na ushuhuda mwingi wa watu kama hao ambao tumeleta pamoja.
Bila shaka. Na mchungaji, pengine nikuulize swali hili manake wakati ambapo niko na mtagusano na pengine mchungaji katika kitengo hiki cha mahojiano, kuna maswali vile vile ambayo yanaulizwa na watazamaji kuhusiana na mbona wakati huu ni kama neno la Mungu au kuanza kanisa na kuhubiri Injili imebadilishwa kuwa kwamba ni biashara na sio kukuza mioyo, kwamba watu wawe waadilifu na masuala kama hayo, kwamba mtu anaanzisha kanisa ili kuweza kunufaika na masuala ya kuwepo kwa miujiza ambayo ni ya uongo.
Yes. Yes.
Pengine zungumzia swala hili na wito kwa makanisa na viongozi wa makanisa ambao lengo lao si kukuza mioyo, lengo lao ni kufanya biashara na waumini ili waweze kunufaika zaidi.
Jambo la kwanza ni ya kwamba kwanza kitu ya kwanza naheshimu kanisa kwa sababu mimi mwenyewe kama sio kanisa singekuwa hapa leo. Niliangukia kanisa nzuri, nikaangukia kwenye mikono mizuri, nikalewa vizuri, na ndio maana leo mimi ni mchungaji. Kanisa ni ya Yesu Kristo. Lakini kama kuna mtu anaharibu kanisa, akumbuke kanisa sio lake, kanisa ni la Yesu Kristo. Jambo lingine ni ya kwamba mtu yoyote aliye na kanisa ni mwito, lazima uwe umeitwa, kwa sababu ukiitwa mwito wako, kama sasa mimi nimeitwa katika miji ya vibanda, nimekuwa sana hata kama ninaitwa kutu kwingine, lakini hatuendi pale kwa sababu ya sadaka, kwa sababu ukienda juu ya hiyo utakuwa disappointed na discouraged, maana wengi ambao wanakupata ndio wanataka kuliko kupeana. I think jambo la kwanza ni ya kwamba wanaofanya biashara, labda vile umesema kwa mambo ya kanisa, labda sio mwito, kwa sababu kanisa ni mwito. Kanisa ukiitwa hauitwi upeleke gari nzuri, hauitwi uishi nyumba nzuri, unaitwa ulinde mioyo. Umake sure the impact kubwa ambao unapeana ni ku make sure ya kwamba kuna mioyo imebadilika, kuna mioyo imesimama, kuna watu wamepata tumaini, kuna watu walikuwa nobodies wamekuwa somebodies. So mwito mkubwa ni mioyo. Ndio baraka zitatufuata, maana maandiko inasema seek the kingdom first and all other things will follow you, but don't follow things, follow the kingdom.
Naam.
So I think in fact the church.
Natumai umeweza kupasisha ujumbe mwafaka kwamba baadhi ya viongozi wa makanisa ambao ni matapeli, ambao tunawapatia jina matapeli. Neno lako la mwisho ukitizama kamera kuhusiana na kuweza kuboresha zaidi uhusiano wa viongozi wa makanisa, serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika kusaidia watu ambao wanaishi katika hali ya uchochole. Sekunde 30.
Ati jambo? Hebu rudia tu kidogo.
Jambo lako la mwisho katika kufanikisha kusaidia watu ambao hawajabahatika katika jamii, kushirikisha makanisa, viongozi hapa nchini au serikali na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali.
Oh. Jambo la kwanza ni kusema ya kwamba Mungu tupatia uongozi, sio mtu ujipe uongozi, lakini Mungu ndio tupatie uongozi. Na jambo la kwanza nataka kushukuru sana kwa sababu ya kanisa, maana kanisa limefanya kazi kubwa sana sana. Kanisa sio jambo la kuchukuliwa kwa urahisi hapa Kenya. Kuna watu walikuwa wabaya walibadilika kupitia kanisa. Kuna watu walikuwa wauaji walibadilika kupitia kanisa, watu wabaya. Kwa hivyo kanisa sio jambo la kuchukuliwa kwa urahisi, hasa katika taifa hili la Kenya. Lakini ningeshauri kanisa na serikali ziweze kuunganika pamoja na ziweze kuwa in a partnership ili tuweze kuendelea ku make sure ya kwamba tunamsaidia Mkenya na tunaweza kumfikia katika zile njia ambazo zinafaa Na kuweza kumtia nguvu, hasa wakati wa COVID-19.
Bila shaka.
Watu wengi wanahitaji encouragement, watu wengi wame lose hope, watu wengine wana feel wako chini, wanahitaji kuinuliwa. Kwa hivyo mimi ningeshukuru sana kanisa na serikali, they partner together na waendelee kugeuza taifa na dunia nzima.
Naam, bila shaka. Asante. Asante sana Mbugua, na kila la heri katika jitihada za kusaidia jamii, na kongole, sio wengi wanafanya lile ambalo wafanya kusaidia jamii.
Asante.
Lakini mtazamaji, kabla ya kutamatisha Tamrini ya Channel 1, kuna jumbe kiasi cha haja. Jeff kutoka gatuzi la Mombasa anasema kongole Mchungaji Mbugua, tunahitaji ulete mpango kama huo gatuzi la Mombasa. Asante sana. Mike Juma kutoka Moi's Bridge, gatuzi la Uasin Gishu, anasema anatizama, anasema itakuwa vyema zaidi kuzingatia vilevile mmomonyoko wa maadili, vijana wengi wanajihusisha katika mihadarati. Asante sana Mike Juma kutoka Moi's Bridge. Kuna jumbe hapa vilevile kutoka kwenye gatuzi la Kakamega, anaitwa Fiona, anasema anatizama na furahia kipindi cha Tamrini. Kama nilivyodokeza, jumbe ni chungu nzima hapa, ishara tosha kwamba wengi wanatizama Tamrini ya Channel 1 kwenye shirika la utangazaji la KBC. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimeweza kufanikisha Tamrini ya Channel 1, akiwemo mpambe wangu wa siku hii ya leo Mchungaji Steve Mbugua, ambaye bila shaka anatueleza kuhusiana na safari yake kutoka mitaa ya mabanda ya Korogocho na kusaidia familia, wito mzuri zaidi ambao bila shaka utakuwa ni wa kuigwa kwa wengi zaidi. Nasema asante sana kwa kutizama. Mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa Simon Karodha. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Sukani kwa sasa na uacha kwake mwenzangu Alan Aoko ambaye tayari amejimwaya mwaya kwa kufahamisha taarifa mwendo wa saa 7 saa zetu za Afrika Mashariki. Tukutane juma lijalo akiridhia Rabuka. Kwaheri.